Ni kinyang'anyiro mahakamani kati ya mawakili, majaji wa sita pamoja na ushahidi ambao mawakili wanazidi ama waliweza kukamilisha kutoa hii leo katika kikao kilichokamilika hii leo. Katika kipindi kisichokuwa kirefu tutaelekea mjini Kisumu kuzungumza na mwanahabari wetu Ali Manzu, kisha baadaye tutakwenda kule mkoa wa Kati kuzungumza naye Karondere, lakini kwa sasa nataka kukupeleka hadi mjini Mombasa moja kwa moja niweze kuzungumza naye Ferdinand Omondi kuhusiana na jinsi jiji la Mombasa linavyotarajia ama linavyosubiri kwa hamu uamuzi hapo kesho. Kwako Fred.
Asante sana Sadik, ahlan wa sahlan kutoka Mombasa. Huku pia wakazi wanaitarajia ama wanasubiri kwa hamu sana maamuzi yatakayotoka kesho katika eneo la mahakama ya juu kule Nairobi. Wengi katika eneo hili utakumbuka kwamba waliipigia kura CORD au Raila Odinga ambaye sasa ni mlalamishi mkuu kwenye kesi hiyo inayotaka uchaguzi kufutiliwa mbali, na wamesema kwamba wao wako tayari kupokea ule uamuzi wote ambao utakao kuwa umetolewa. Bila shaka kuna wengi ambao wana matarajio yao kuhusu jinsi kesi itakavyokwenda, lakini ya mno ni kwamba wamesema kwamba vile vile au vyovyote vile ambavyo kesi hiyo itaamuliwa, wao wako tayari. Kwa hivyo Wakenya wajue kwamba ikiwa watu wengi watakuwa wamerauka mapema ya jogoo kuangalia jinsi kesi itakavyoamuliwa, wapwani pia watakuwa pamoja na Wakenya wengine sako kwa bako. Na kesi lingine ama jambo lingine ambalo pia linawakera wapwani ni suala la usalama. Hapo jana polisi wawili waliuawa pale Malindi baada ya wavamizi ambao wanaaminika kuwa ni watu wa kundi la MRC kulivamia kasino moja na sita kati yao waliuawa. Nami nimeivalia njuga suala hilo la usalama, na baadaye takueleza masaibu ya polisi katika juhudi zao ya kukabiliana na kundi la MRC pamoja na vikundi vingine vya uhalifu. Kesi hiyo au taarifa hiyo ni baadaye katika baada ya kujadili yale ambayo yanafanyika katika mahakama. Mie ni Ferdinand Omondi, kwako Sadik.
Ferdinand Omondi, shukrani sana. Najua wenyeji wa jiji la Mombasa kama maeneo mengine ya nchini Kenya watakuwa ni wenye kusubiri kwa hamu na kutizama mahakama ya juu hapo kesho kuweza kujua ni yapi ambayo yatakuwa ni yenye kuamuliwa. Kwa hivyo umesikia kutoka kwake Ferdinand Omondi, mji wa Mombasa umetulia kwa hamu na gamu kama Wakenya wengine wakisubiri kuona mambo yatakavyokuwa hapo kesho.